Omba kibali cha kufanikiwa, kusonga mbele na kuwa msaada kwa watu wengine. Unapoomba katika maombi yako, muombe Mungu akakupe kibali cha kufanikiwa, cha kusonga mbele na kuwa msaada kwa watu wengine. Karibu sana katika kipindi chetu kizuri cha Biblia na Maisha, sehemu ambayo mimi na wewe tunapata kujifunza neno la Mungu, lakini tunajifunza maisha ya dunia hii tunapoishi. Mimi hapa ninaongea ninaitwa Judith. Karibu sana na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa pendo lako. Asante kwa kutupa kibali cha kukutana katika siku hii ya leo na kujifunza maandiko yako. Naomba ukatubariki, uwe kiongozi kwa jina Yesu Kristo. Amina. Katika siku hii ya leo, ninatamani tujifunze, tujikumbushe kwamba tunapoomba, pale unapoomba, unapoongea na Baba yako wa mbinguni, unapoongea na muumba wako, katika yale maombi yako, usisahau kuomba kibali katika kufanikiwa, katika kusonga mbele, katika kusaidia wengine. Haya yote ni vibali. Usipokuwa na neema ya kupata hiki kibali cha kusonga mbele, cha kufanikiwa, cha kusaidia wengine, basi haya yote yanaweza yakawa magumu sana katika maisha. Katika kile kitabu chetu Biblia, ndani yake kuna kitabu ambacho kinaitwa Nyakati, Mambo ya Nyakati. Na katika kitabu hiki kuna stori ya Mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani ni mtoto wa Mfalme Daudi. Na Mfalme Daudi, historia yake inaeleza namna ambavyo Daudi alikuwa ni mtoto wa baba yake aliyekuwa anaitwa Yese. Na huyu mzee hakuwa na mali. Daudi alitokea katika familia ya kawaida tu. Baba yake hakuwa na mali nyingi, waliishi maisha ya kawaida na Daudi alikuwa ni mchunga kondoo. Lakini Daudi alipata kibali machoni pa Mungu. Sio kwamba Daudi alikuwa ni mtakatifu, hapana, ila alipata kibali machoni pa Mungu. Akapata kibali cha kuchaguliwa kwa mfalme. Akapata kibali cha kuendelea mbele na kufanikiwa. Na mwishoni akawa msaada kwa watu wengine katika maisha yao. Lakini pia tunaona Sulemani amezaliwa na Daudi, na Daudi baba yake alipewa kibali na Mungu na akabarikiwa, akawa mfalme, akapata mali nyingi. Lakini tunaona Sulemani akapata mali nyingi zaidi. Hata Biblia inasema hakuna mfalme aliyewahi kutokea kama Sulemani. Lakini tukiangalia tunaona moja kwa moja kwamba Sulemani sio kwamba alitoka akaenda sehemu fulani kutafuta au kuhangaika au kufanya nini ili kuzipata hizo mali, ila ni Mungu alimpa kibali. Mungu alimpa kibali Sulemani, mali zikamjia, vitu vya thamani, dhahabu, vitu vingi wafalme wakawa wanamletea kama zawadi, na hivyo akaongezeka, akabarikiwa kwa sababu alipata kibali machoni pa Mungu. Na hata kabla hata ya kuzaliwa kwake, hata ya kukua kwake, hata ya kwamba kabla hajaingia kuwa mfalme, Daudi aliambiwa na Mungu kwamba mwana wako ndiye atakayeshikilia kiti, na huyo nitambariki, na huyo nitamfanya anijengee nyumba. Kwa hiyo tunaona kwamba Sulemani alipata kibali.
Ndipo na mimi leo hii nikajifunza kwamba aha, kumbe saa nyingine tunaweza tukawa tunahangaika sana kutafuta mali za dunia hii. Tunatamani sana kusaidia watu, tunatamani sana kusonga mbele na kufanikiwa. Lakini umewahi kukaa chini ukajiuliza kwamba je, hivi vitu navipata kwa nguvu yangu mimi mwenyewe, kwa nguvu zangu mimi mwenyewe, kwa jitihada zangu mimi mwenyewe, au lazima kibali kitoke kwa Mungu juu? Ndipo tutakaposhangazwa na kufanikiwa sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hakuna anayejua mwanzo wake wala mwisho wake. Kila mmoja alijikuta amezaliwa. Na hakuna anayejua mwisho wake ni upi. Ila Mungu wetu mbinguni analifahamu, anajua mwisho wako, anajua mwisho wangu. Kwa hiyo ni vyema sana kuanza na huyu ambaye anajua mwanzo, anajua mwisho wako, ili unapomuomba akupe kibali, basi kibali hicho kikitoka kwake, basi mapito yako yote yatanyooka, kwa sababu atakunyooshea na atakubariki na atakuongoza katika njia sahihi. Kama vile Daudi, kama vile Suleiman, Mungu alivyowanyooshea akawabariki, akawaongezea na kuwazidishia, ndivyo kwa yule mtu ambaye anaanza safari yake, anamkabidhi Mungu maisha yake na kuomba kibali, kibali cha kuendelea, kibali cha kufanikiwa, kibali cha kuwa msaada kwa watu wengine. Hivi unajua hata kuwa msaada kwa watu wengine bila kumwomba Mungu kibali hicho, unaweza ukajikuta unaenda kutaka sifa mbele za watu, au kutaka sifa watu wakuone kwamba okay, huyu anasaidia, huyu anafanya kitu fulani, huyu anafanya hivi na vile, kwa sababu hujaomba kibali kutoka kwa Mungu. Lakini utakapoomba kibali kutoka kwa Mungu, kutoa kwako kwa watu wengine, kuwasaidia watu wengine, haitakuwa katika ule mtazamo wa kuonekana kwamba wewe ni msaada, lakini itakuwa ni katika ule mtazamo wa kuabudu, kwamba huyu mtu ninamsaidia, maana ninaamini hichi ndicho nacho mimi nilichopewa na Mungu, mimi ni kama tu mfereji wa kufikisha kwa wengine. Mimi ni mkono wa Mungu hapa duniani kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo utajikuta kwamba hutoi ili kutaka kufahamika, hutoi ili watu wakujue, hutoi ili watu wajue kwamba wewe una vingi, lakini utajikuta unatoa kama ibada, unatoa kama ukijua kabisa kwamba hiki ninachofanya si mimi, ila mimi ni mfereji tu kufikisha mibaraka kwa watu wengine. Ni vyema sana tukumbuke hili ombi kabla hatujafanya makosa katika maisha, kabla hatujaenda kutafuta, kabla hatujaenda kutamani kusonga mbele na kufanikiwa kwa nguvu zetu bila kumshirikisha Mungu. Daudi alimshirikisha Mungu. Alipokosea alimrudia Mungu, hakumkimbia Mungu. Alipokosea alirudi miguuni pa Mungu na kuomba radhi. Ndivyo nasi tunavyotakiwa kufanya. Tunatakiwa tuanze na Mungu, na tunapokosea tuombe msamaha na kurudi miguuni pa Mungu na si kumkimbia. Vivyo hivyo Suleiman alianza na Mungu, alifanikiwa, lakini alipoanguka alirudi miguuni pa Mungu. Ndivyo nasi tunavyotakiwa kufanya hivyo hivyo. Kuna wakati tunakuwa mikononi mwa Mungu, lakini tunaanguka na kwenda mbali na Mungu. Basi tunapokumbushwa na kupata kumbusho kama hizi, turudi tena tumwombe Mungu akawe kiongozi wetu. Unapoanza na Mungu katika maisha yako na unapotamani Mungu awe kiongozi katika kila kitu ulicho nacho, basi kumbuka moja kwa moja hautakuwa peke yako, hautafanya peke yako, utafanya na Mungu aliye ndani yako. Somo hili likapate kukukumbusha kwamba hapa duniani sisi tumewekwa ili kumwakilisha Mungu. Hapa duniani sisi tumewekwa ili tuweze kuwa mwangaza, kuwa chumvi kwa watu wengine.
Pale unapolisikia neno lake, unapotubu dhambi zako na kurudi kwa muumba wako, basi ni nafasi nyingine ya wewe kuangaza nuru hiyo kwa watu wengine, kuwafundisha watu wengine kwamba aisee, mwanzoni nilitamani sana au nilifanya sana kwa nguvu zangu nikafikia hapa, lakini sasa hivi kuanzia nimkabidhi Mungu maisha yangu, nimkabidhi Mungu majukumu yangu, biashara zangu, familia yangu, kwa kweli nimetoka hapa, sasa hivi naelekea huko. Kwa hiyo maisha yako yanakuwa ushuhuda kwa watu wengine, na kwa kupitia hivyo si tu kwa hutawasaidia tu watu kifedha, kimali, lakini pia utawasaidia watu katika ushauri unaojenga, utawasaidia watu katika mafundisho ya kiroho ambayo yatavuta watu kwa Mungu. Basi ninashukuru sana kwa kunisikiliza na neno hili likawe faraja kwako. Usisahau kila unapoomba, omba kibali, omba neema katika hivi nilivyo viongelea leo katika video hii yetu ya leo. Basi Mungu akapate kukubariki sana. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa pendo lako. Mwokozi, asante kwa kutukumbusha, asante kwa kuongea nasi siku hii ya leo. Huyu anayesikiliza na mimi pia tunaomba ukatubariki kwa pendo lako na uwabariki na wengine pia kwa jina la Yesu Kristo, amina. Basi mpendo unayenisikiliza, nasema asante sana kwa kusikiliza video hii ya leo, na tukutane katika video nyingine. Asante na kwa heri.